Wajir, Isiolo, Mandera na Samburu. Even others from other parts of the country will be able to come to this campus.
Watetezi wa haki za kijinsia kaunti ya Kwale wameanzisha mradi unaofahamika kama Hamasisha Dada, ambao unalenga kuelimisha jamii kuhusu mbinu za kukabiliana na visa vya dhulma za kijinsia. Hata hivyo, wanaharakati wamefichua kwamba kesi nyingi za dhulma zinazotokea hutatuliwa nyumbani, hali inayosababisha waathiriwa wengi kunyimwa haki yao. Mradi huo wa miaka 3 unatekelezwa na akina dada na vilevile unalenga kuleta afueni, na kwani takwimu za shirika la Umoja wa Kimataifa zinaonyesha kwamba mtu mmoja kati ya watatu amedhulumiwa.
Visa vya udhuluma wa kijinsia bado viko na ni vingi. Kwa hiyo tumekuja hapa kuhamasishana kuhusu aina mbalimbali ya dhuluma za kijinsia na vile tutatumia mbinu gani kukomesha hivi visa, na ni mipangilio gani ama mikakati gani ama ni referral pathways gani tunaweza tumia kama jamii endapo mtu atakuwa ameathirika ama ni victim wa gender based violence.
Wasichana wetu wa Bodo wako nyuma sana kielimu kuhusu kutetea haki zao, kuzijua haki zao, kuzitetea na kuzipigania.
Ripoti sana zinaenda kwa chifu na jamii zinaitwa zinazungumza. So niko hapa kuwafundisha sheria ya Kwale ya SGBV na kuwafundisha sheria ya Kenya nzima.
Ukiangalia takwimu, unaangalia moja kati ya watatu, one in three women will be a survivor of gender-based violence katika takwimu za kutoka UN.
Dhuluma za kijinsia hapa kwetu Kwale zipo. Sema tu ni kuwa watu wanaogopa kuzisema kwa sababu.